Anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea.
Katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku, leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2023, PHQ Habari imetembelea ujenzi wa mradi wa gereza jipya la Msalato jijini Dodoma na kufanya mahojiano na wahandisi kama ifuatavyo.
Mimi naitwa Sergeant Sion Molel Alfayo, ni mhandisi wa mradi, niko makao makuu ya magereza, na huyu ni msaidizi wangu anaitwa Engineer Zaudit Omari, ni msaidizi wangu, tuko pamoja hapa tunasimamia ujenzi wa gereza Msalato. Tunasimamia mradi huu hapa ambao ni mradi wa gereza jipya Msalato. Ni katika hatua ya kupunguza idadi ya wafungwa magerezani, ndio maana tunajenga gereza jipya Msalato ili kuweza kupunguza ile idadi ya magerezani kwa kujikusanya kwa wingi.
Rais anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea.
Okay. Kwa hatua yetu ya sasa hivi tunajenga jengo la utawala ambao hii ramani hapa inaonyesha gereza zima litakavyokuwa likikamilika. Sasa hivi tuko kwenye hatua hii ya ujenzi wa jengo la utawala ambayo ni hili hapa. Na jengo hili kwenye mchoro huu hapa ndo tumelikuza. Hii hapa juu ni floor ya chini na hii hapa ni floor ya juu. Alafu hapa hii ni jengo letu ambalo litakuwa linaonekana kwa nyuma na hii hapa ni kwa pembeni upande wa kushoto. Na hapa jengo letu litaonekana hivi baada ya kukamilika kwa mbele, na hii hapa itakapoonekana upande wa kulia baada ya jengo letu kukamilika.
Je, mradi huu ulianza lini?
Mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 3 2022, ambapo ulijengwa kwa fedha za kujitolea. Ulijengwa mpaka hatua ya msingi na baadaye serikali iliona inaweza kuongeza kipato ili tuweze kuendelea na ujenzi huu kwa sababu inatija kwa jeshi. Kwa mwezi wa 6 mwaka huu tulianza ujenzi na kwa sasa tuko katika hatua ya kufunga chuma za slabu ili tuweze kumwaga zege la jamvi la juu ili tuweze kuendelea, na tunategemea mpaka mwezi wa 9 kuisha tutakuwa tumefikia hatua ya kumalizika kwa hili jengo.
Ni kwa nini mmeamua kujenga kwa mfumo wa ghorofa?
Okay, tumeamua kujenga kwa mfumo wa ghorofa kwanza kwa ajili ya kuutilize space vizuri, kwa sababu tukijenga ghorofa tunaweza kutumia eneo dogo na tukaweza kupata ofisi nyingi kwa eneo letu, hivyo tukaweza kupata eneo kubwa kwa ajili ya kujengea mabweni mengine ya wafungwa.
Jengo hili litakuwa na ofisi ngapi kwa makadirio yenu?
Kwa ofisi za kimagereza zinapatikana nyingi. Katika floor ya kwanza tunapata ofisi 10 na juu pia first floor tunapata ofisi 10 ambazo zinatosha kabisa katika utawala wa gereza.
Jengo hili ambalo kimsingi ni la utawala, je, kwa makadirio yenu mnatarajia kujenga gereza ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba wafungwa wangapi?
Kama takwimu hatunazo sahihi, lakini tunaamini kwamba kwa ofisi tulizozijenga zinatosha kabisa kwa sababu mradi wetu ni mkubwa. Huu ni mradi wa gereza kubwa kabisa ambalo lina uwezo wa kuchukua wafungwa wengi.
Kwa upande wa jengo hili ambalo mmesema ni la utawala, je, ni fedha kiasi gani ambacho kitatumika hadi kukamilika kwake?
Ndiyo, jengo hili la utawala tuliombea shilingi milioni 754 kwa ajili ya kukamilisha ground floor na floor ya juu. Lakini kwa hatua hii ya kwanza tumepewa shilingi milioni 251. Kwa hiyo ina maana tunategemea hiyo shilingi milioni 500 ije kwenye awamu inayofuata.
Mkiwa wahandisi wetu wa jeshi, katika ujenzi huu mmezingatia vitu gani vya msingi?
Kikubwa na cha kwanza ambacho tumekizingatia ni ujenzi wa gereza la kisasa, tukizingatia miundombinu ya kisasa ikiwemo miundombinu ya kamera pamoja na Viashiria, vitoa mlio, viashiria vya moto katika jengo letu. Kwa hiyo wataalamu wa fire walikuja hapa na wameweka miundombinu yao pamoja na wataalamu wa miundombinu ya kamera. Kwa hivyo ni viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba tunajenga jengo la kisasa.
Pia kwenye gereza hili tumezingatia kuweka special wing maalum kwa ajili ya juvenile, kwa ajili ya wafungwa vijana, kwa sababu magereza ya zamani wote walikuwa wanajumlishwa pamoja na wale wakubwa. Lakini kwa gereza hili tumezingatia kuweka bweni maalum kwa ajili ya wafungwa vijana, lakini pia na madarasa. Vijana hao watakapokuwa wanakuja kufungwa huko watakuwa wanapata nafasi ya kujifunza ili waweze kuendelea kupata elimu na ujuzi ambao utawasaidia pindi watakapotoka na kurudi mtaani. Lakini pia tumeweka special cell, maselo maalum kwa ajili ya wale wafungwa maalum ambao wanakuwa wanaletwa kwenye magereza yetu.
Kimsingi nyinyi ni wahandisi wa kike ambao mmeaminiwa na jeshi. Mliwezaje kufikia hatua hii?
Nafasi tumepewa na tumeitumia vizuri. Wazazi wetu wamewekeza na sisi tumejitahidi kuitumia nafasi vizuri, na jeshi limeona kututumia ni vizuri, na tunashukuru mkuu wa jeshi ametupa nafasi hii na sisi tunaitumia. Kama mnavyojua wanawake kwamba tunaweza, na sisi tunaweza, na ndio maana tunaonyesha kwamba tunaweza. Tunajitahidi, tunaweza.
Pamekuwepo na dhana kuwa kazi za uhandisi ni za wanaume, lakini nyinyi ni wanawake. Nini kauli yenu?
Okay, kauli kuhusiana na dhana hiyo, hii ni kauli ambayo ilikuwa ni ya kizamani, lakini kwa maisha ya kisasa mwanamke ana uwezo wa kufikiri mkubwa sawa sawa tu na mwanaume, lakini akiamua kuweza na akipewa nafasi ya kwenda shule kusoma, basi uwezo wake unaweza ukaonekana na anaweza akafanya vizuri zaidi hata zaidi ya. Kwa hiyo ni rai yangu kwa jamii kwamba wazazi wenye watoto wa kike wajitahidi kuwapa nafasi ya kupata elimu, kwani wanaweza wakafikia nafasi kubwa sana na wakafanya mambo makubwa kwenye nchi, especially kwenye tasnia yetu sisi ya ujenzi.
Nini wito wenu kwa watoto wa kike ambao bado wako katika kwenye harakati za kimasomo huku wakiwa na mtazamo kuwa masomo ya sayansi ni magumu?
Kuweka juhudi hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana, ila ni kuweka juhudi na malengo pia.
Hapa naona nyinyi ni maengineer wa kike, lakini wasaidizi wenu walio wengi ni jinsi ya kiume. Ushirikiano ukoje au changamoto ambazo mnazipata katika kuwa na hii jinsi tofauti na nyinyi?
Okay, kwa sisi hapa tunafanya kazi na wanaume wengi, lakini tumekuwa na ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwao. Kwa hiyo kuanzia tumeanza kutekeleza huu mradi hatujakutana na changamoto zozote kwa kufanya nao kazi. Wamekuwa wanatuonyesha ushirikiano na tumekuwa tukishauriana kwa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mradi, na ndio maana unaona kazi yetu inaendelea vizuri mpaka hapa tulipofikia.
Lakini pia kuna dhana iliyojengeka kwamba askari wadogo ni ngumu kufanya kazi wanapopewa nafasi, wanapofanya kazi na watu ambao wamewazidi cheo. Lakini kwa kwetu sisi changamoto hiyo kwa kweli hatujaiona, kwa sababu watu ambao tunafanya nao kazi, tunafanya kazi na watu ambao wametuzidi cheo. Ukizingatia mimi nina cheo cha sergeant, hapa kuna engineer wa umeme ambaye ni nyota moja, na tunafanya kazi vizuri kwa ushirikiano. Hatujaliona tatizo hilo la kushindwa kufanya kazi na mtu ambaye amekuzidi cheo. Kwa hiyo tunashukuru mkuu wa jeshi kwa kutupatia nafasi hii.
Jeshi la magereza jukumu letu kubwa ni kuwarekebisha wafungwa, na huu ni mradi mkubwa. Vipi wanafunzi wetu kwa maana ya wafungwa wana nafasi pia ya kujifunza?
Kwenye mradi wetu wanafunzi wetu ambao ni wafungwa wana nafasi kubwa sana ya kujifunza, kwa sababu tunawatumia hapa kwenye mradi wetu kwa kusaidia shughuli mbalimbali. Hivyo wanafanya kazi karibu na mafundi, wanapata nafasi ya kujifunza shughuli mbalimbali za mikono kama ufundi carpenter na ufundi ujenzi. Hivyo itawasaidia watakapotoka, watakapomaliza kutumikia kifungo chao, warudi mtaani wakiwa wamepata ujuzi ambao utawasaidia kwenda kujipatia kipato cha halali.
Nini ombi lenu kwa mkuu wa jeshi la magereza nchini?
Tunamshukuru mkuu wa jeshi kwa kutupa nafasi hii, hasa ukizingatia kwamba unajua wanawake sisi in nature sisi ni waaminifu. Kwa kazi zinaenda vizuri ipasavyo. Kwa tunaomba endelee kutupa nafasi hii ili tuweze kuitumia ipasavyo, tumuonyeshe kile ambacho tumepata vyuoni.
Lakini pia nini ombi lenu kwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye naye pia ni mwanamke kama nyinyi?
Okay, ombi letu sisi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba aendelee kuwapa wanawake nafasi serikalini, kwa sababu wanawake wanaweza kufanya mambo makubwa, lakini pia katika tasnia zetu za ujenzi aendelee kuweka wanawake katika nafasi za juu kuweza kusimamia miradi mikubwa ya nchi, kwa sababu tunaamini wanawake wakiweka kwenye nafasi hizo mambo ya nchi yataenda vizuri, kwa sababu wanawake ni waaminifu na wana ile dhana ya umama. Kwa hiyo wanafanya kitu kwa sababu wanajua wakifanya kitu kizuri kitasaidia hata watoto wao na vizazi vingine vinavyofuata.
Lakini pia tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie ili tuweze kupata pesa kwa wakati, hasa ukizingatia kwamba tunajenga mradi wetu, ujenzi wetu tunaufanya kwa wakati. Kila mwaka wa fedha tunapata fungu linakuja kutoka serikali kuu, tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tunaomba kupata fedha hizi kwa wakati ili ujenzi uweze kukamilika.
Asanteni sana. Upo msemo usemao, ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Hawa ni wahandisi wa kike wanaoendelea kutoa mchango wao mkubwa katika jeshi na taifa kwa ujumla.
Raisi anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, twaona ni kweli inaendelea. Mungu mbariki Rais Samia, wabariki na mawaziri wote, wabunge, watumishi wote nchi nzima na wananchi wa Tanzania.